Wakenya, total revenue collection, yani ile ushuru inasanywa kila siku ni 12 billion daily. 12 billion daily. Hiyo umejua hiyo ni average. Alafu mnajua ina fluctuate. Ina fluctuate. Haiwezi kuwa 12 billion kila siku. So average ni 12 billion, haiwezi kuja chini ya 12 billion, lakini inaweza enda juu. So Wakenya, mi kile ambacho nataka watu wafikirie, kama ushuru inaweza sanywa 12 billion daily, hebu piga hiyo mahesabu. Hiyo 12 billion haiwezi lipa wafanyakazi, hatuwezi fanya nayo mradi, yani projects, eh? Fikiria hiyo, fikiria hiyo. Alafu Wakenya mjue ya kwamba hiyo 12 billion hiyo iko kando na ile pesa Uhuru Kenyatta, former president, alikuwa anatuambia 2 billion zilikuwa zinaibwa daily. Ujue ya kwamba kwa hii serikali ya William Samoei Ruto kama 12 billion ndio inasanywa daily, billion inasanywa daily. Piga mahesabu, piga mahesabu. Hiyo 12 billion tunaambiwa wakati sasa Farouk Kibet amechukua zake, Kipchumba Murkomen amechukua zake, Oscar Sudi amechukua zake, Kimani Ichung'wah anajua anapewa kidogo yeye, ashapewa kidogo hiyo yake, alafu na Soprano Kithure Kindiki ashapewa zake. Alafu William Samoei Ruto pia unajua lazima baki na zake. Unasikia? Alafu kuna wale ambao wanamsaidia kama Moses Wetangula, Speaker of National Assembly, nani Mudavadi Musalia, kuna vile anapewa. Alafu jue kuna ile sasa inawekwa kando ya kufanya siasa ya 2027. Sasa Wakenya, wacha niwaambie, hiyo pesa ni mingi. Hiyo ushuru inasanywa daily is more than 12 billion, lakini ile tunaonyeshwa kwa screen ni 12 billion. Hiyo ndio ushuru inasanywa daily. Daily tax collection ni 12 billion Kenyan shillings. So Wakenya, kitu ambacho inafaa tufanye, inafaa tupige mahesabu. Hii 12 billion pesa ngapi? Hebu pigeni mahesabu, pesa ngapi inafaa iende kwa mshahara ya walimu? Yaani kwa ufupi, mshahara ya wafanyakazi wote wote, alafu tupige mahesabu ni ngapi inabaki. Unasikia? So piga hiyo mahesabu kwa wiki, kwa mwezi, kwa mwaka, piga hiyo mahesabu, alafu tuambie hii serikali mbona wanachukua loan kutoka nje? Mbona wanachukua loan kutoka nje? So inafaa tujiulize maswali mingi sana. So nikisema one term, my friend, I know what I'm saying. Najua nasema nini. Ruto ni one term president. Lazima Ruto aende nyumbani. Pesa zetu haziwezi tumika vibaya. Lazima Ruto aende nyumbani. Ruto ni one term president. Yes, Ruto ni one term president. Na tutamng'oa na hii movement ya FBI, fighting brutality and impunity, ndio itamng'oa William Samoei Ruto. Tukiongozwa na nani? Mheshimiwa Patrick Nyambaka Osoi. Thank you very much.